Bana, Waswahili wanasema hakuna kazi ngumu kama kukaa karibu na mama mkwe muda wote au wifi. Hii chukue hii. Wanawake wamekuwa wanalalamika sana bana, mawifi pamoja na kukaa na mama mkwe karibu inakuwa changamoto sana. Yaani kukaa na mama mkwe at least mwezi mmoja ukashindwa kuonesha yale makucha yako yale, da, unatakiwa kuwa na roho ngumu kweli kweli. Yeye anaitwa Zuchu kutokea Dubai. Leo bana ni kama ameona atoe jibu tu la wazi baada ya juzi pia kuwa story mingi mingi, na nilikusogezea pia hapa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai kama itawezekana Mama Dangote na wewe sasa upunguze kushinda hapo nyumbani kwa mwanao bana, embu rudi kwako kule Madare, hapo mwache Zuchu naye ajisondomole kidogo. Na juzi pia nakumbuka Esma ambaye ni dadake na Diamond Platnumz alieleza namna ambavyo atakasirishwa na alisema nitampiga kipapai Zuchu endapo atanizuia mie kuja hapa nyumbani kwa kaka yangu yani, na akasema mwisho pia Zuchu aelewe kuwa tajiri hanuniwi. So I think hii story tulizungumza pamoja hapa hapa na tukapata baadhi ya maoni pia. Kuna watu mkasema yuko right, wengine mkasema hapana. Mliosema wapo mawifi wa hivyo bana, kaka akishaoa tu kwenda nyumbani kwa brother yako inakuwa ni shigida tena pagumu kweli kweli. Lakini wengine wakasema mawifi na nyie mmezidi, midomodomo inakuwa mingi, unaenda kwa kaka yako kumbe unamchunguza wifi, ukitoka hapo wifi ajui kukaanga masontojo, wifi ajui kufua nguo zikawa nguo, mambo kibao bana, au vipi? So leo bana Zuchu ameona naye aweke wazi ni sehemu gani ambayo anajisikia raha anapokuwepo. Je, ni nyumbani hapa Dar es Salaam special pia nyumbani kwake pale kwa Simba ambako juzi tuliambiwa alibeba mabegi, ama ni huko mbali anapokuwepo kama sasa hivi ambavyo yupo na Diamond Platnumz. And jana nilieleza pia nimeona kama Zuchu amejisikia raha kweli kweli anapokuwa mbali na Diamond Platnumz, yani wanapokuwa mbali na Tanzania, I mean hivyo. Kwa mfano wanapoenda South Africa, wanapoenda Dubai, ni kama wanajiachia sana. Unawaona tu wanavyopenda kujiachia achia. Just imagine pale kwa Simba wanapokuwa wawili, yani sio hivi ambavyo Mama Dangote sasa hivi anaonekana anaishi pale pia, na mara nyingi ana share video zake hata asubuhi anapoenda kazini nini, utaona anatoka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. So maneno yamekuwa mengi, lakini nikutoe wasiwasi, tuko na jibu la Zuchu hapa, lakini pia I think nitakuwa na ya kwako kwa utaniandikia kupitia press ya maoni hapo down. I told you pia kwamba kuna ushahidi wa watu ambao mmekuwa mnaishi na mama mkwe zenu mawifi na vile ambavyo mmekuwa mnatoa malalamiko ile kuwahendo na nini, na najua pia kuna kitu kigumu kama kumfurahisha mama mkwe milele. Afu wewe ni binadamu pia umekamilika, uko na mapungufu yako vile unajua zile. So kuna vitu vingi ambavyo vina happen ni tofauti kabisa na lile vibe ambalo maybe mama mkwe anakuwa analitegemea. Kwa hivyo lazima ikukate steam hivi. So kuna namna kama naungana na ninyi ambao mnatamani kumwona Mama Dangote anakaa mbali na familia yake, yani unajua kuna raha ya mama kuishi nyumbani kwake hivyo. Kama tuna time na wewe mama tutakuja. Kuna jamaa kwenye jumbe alisema, da mama bana, ni kama unatamani hiyo nyumba sasa hivi anayoishi Diamond Platnumz uachiwe wewe tena aende akatafute kwingine. Jamaa amezungumza hivi kwa sababu Mama Dangote mwanzo alikuwa anaishi Tandale, you know. Ila kuna nyumba ambayo Diamond Platnumz pia alikuwa ameanza kuishi na bi mkubwa wake. Ilikuwa bonge la nyumba pia, nyumba kali sana, lakini baadaye Diamond Platnumz alitafuta nyumba nyingine Madare ambayo alikuwa ameijenga nadhani ile nyumba, na akawa anaishi pale kwa muda, na alikuwa anaishi na bi mkubwa wake I think, yes, na mama yake. Lakini I think kwenye kujiongeza ongeza jamaa, unajua zile watoto wa kiume tena kutafuta mageto na nini, uvushaji wana wanaita, akaona atafute huu mji ghorofa wake awe anaishi hapo. Lakini sasa hivi unaona mama muda wote yuko pale, lakini dada yake pia Esma mara nyingi yuko pale, na juzi ndo aliacha ujumbe kwamba Zuchu, kama utaleta changamoto za kunifanya mie nishindwe kufika kwa brother hapa, basi fahamu ya kwamba mimi nitakupiga kipapai. So ndio maana mwanzo hapa nimezungumza kwamba kama unahisi kuna ubaya pia kwa Mama Dangote na dadake Diamond pia, japo dadake Diamond licha ya kwamba ameolewa lakini bado anashinda kwa brother pale, na mwenyewe juzi alisema kwamba tajiri bana ndio hivyo tena hanuniwi. Asa Zuchu kupitia Instagram akaunti ya kwake akiwa Dubai ameeleza machache kwamba anajisikia furaha na faraja kiasi gani anapokuwa mbali, anapokuwa nchi kama za Dubai. Anasema mwenyewe anaona raha, yuko huru kweli kweli kuliko akiwa kwenye mji wake wa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Jibu ambalo limetoka siku chache tu hapa nyuma kukiwa na maneno mengi kama hivyo.
Mengine ndo hayo nimekujuza pia ambayo aliyazungumza dada yake pia Diamond Platnumz kwamba kama italeta changamoto yoyote ashindwe kufika pale, basi Zuchu ajiandae kupigwa kipapai. So ni kama jibu tu ambalo yeye ameona acha alitoe. Bana, wanasema fumbo mfungie mjinga, sio wengine waerevu. I think hii inaeleweka bana. Anasema fumbo mfumbie mjinga, mie mwerevu. Kwa hiyo werevu wameelewa kile ambacho Zuchu anakimaanisha kuhusu uhuru ambao anaupata anapokuwa mbali, lakini kubwa zaidi ni uhuru ambao anaupata anapokuwa yeye pamoja na bwana Simba na Masimba. Ni kwa maana ya kwamba Bongo kuna mambo mingi mingi sana. Yaani ukiwa nje ni raha kweli kweli, lakini hapa Bongo drama ni every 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 day. Mmoja akikumbuka na juzi alipopigwa matukio hapa bana, naona hapana. Alafu unajua tena Bongo wakina kushare wanakuwa wengi sana. Utasikia leo Gigi kawasha moto huu, leo Gigi kazungumza lile, leo fulani mara Nai Beauty kaongea hivi. Kwa hivyo ni kama anatamani aendelee kubaki hivyo, lakini jibu hili wengi wamededicate moja kwa moja kwenda kwa mamake mkwe okay, huyu ni Mama Dangote, lakini pia kwenda kwa wifi mtu ambaye ni Esma Khan. Yeah, man. Bana, yeye alisema atampiga kipapai. Speaking of kipapai, watu walienda viral sana bana. Kipapai in case ufahamu ni kurogwa. Alikuwa anamaanisha kama ataleta janja janja atarogwa tu. Hataki utani bana Esma. Shindwa kwenda kwa blaza kupata masontojo. Kisa wewe bwana. Da, bwana. Fikiri pale kwa Simba misosi ni mingi mingi kweli. Kwa hivyo lazima atakuwa anahitaji kwenda mara nyingi, na ndio dada yake kipenzi wa peke yake. Sasa kwa nini bana unataka kumletea ukakasi? Kuna jamaa aliuliza pia sije kuwa amezungumza na amewahi kukutana na hiyo situation ya kumzuia kwenda kwa kaka yake, alafu sisi tunajichekesha chekesha tu hapa jamaa. Brother, ni kama ulikuwa unatamani kuona tunalia tusijichekeshe eh? Anasema isije ikawa bana amewahi kukutana na hiyo situation, vitu vinatokea kama hivyo. Lakini Zuchu ametuweka wazi hivyo kwamba nafikiri raha kweli anapokuwa mbali na nyumbani, anapokuwa mbali na Simba, mbali na Tanzania, huko ambako majungu ni mingi mingi. Hivyo tu sema fresh, kwa sababu kila mtu kwenye nchi yake mara nyingi hutamani kwenda nchi ya mwenzake, japo huwa anajiuliza pia, kweli watu wa South Africa huwa wanatamani kuja kuishi Tanzania? Unaweza kuniambia unatamani kuhama Kenya kuja Bongo fresh tu, UG kuja Bongo sawa tu, kutokea Zambia kuja TZA sawa tu, kutokea Tanzania kwenda Zambia sawa tu, kutokea wapi na wapi Tanzania sawa tu. Bana we, fresh tu, kutokea Kongo kuja Tanzania ndo usiseme, kama wote wanetu fresh tu, lakini inakuwaje kutokea South Africa kuja Tanzania? Aye. Sawa bana, mimi na sign out bila hapa, naitwa SAMBA, hapa ni Marjo. Endelea kuenjoy na kuniandikia ujumbe kutokea pale popote ambapo unasababisha sasa hivi hapa. Mimi na sign out bila hapa, baadaye nikirudi mida itakuwa na story mingi mingi, as you know.